Vipi mtazamaji wa APC TV? Hii ni Street Walk na leo ndani ya Street Walk tupo ndani ya kiwanda kinachochakata magogo, na ndani ya Street Walk utakuwa nami Shamila Abu Horaila. Basi mwanzo mpaka mwisho, twende nami. Kama nilivyokujuza kwamba leo nipo katika kiwanda cha kuchakata magogo na mbele yangu hapa tunaye atajielezea kazi yake ni ipi na uongozi wake hapa ni upi haswa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalonga Pangani Charles, mwakilishi wa Mamoja Disable Group Someli.
Una muda gani toka umeanza kufanya hii kazi?
Takriban kazi sasa hivi na miaka 14 kwenye hii kazi.
Miaka 14. Je, hii ni kazi yako ya kwanza kufanya au ulikuwa kabla ya kufanya hii kazi ulikuwa ushawahi kufanya kazi nyingine?
Hii ni kazi yangu ya kwanza kufanya.
Unaweza ukaelezea yani kwamba ni miti gani ambayo inapatikana, yani inakuwa inazalisha mbao?
Ni miti ipo kwa ujumla kama unavyoiona tunavyozalisha hizi mbao, tuna aina ya paini, tuna cypress, tuna loliondo, tuna grevillea na mengine na kadhalika.
Kuna miti maalum ya kufanyia hii shughuli au ni miti yoyote ile?
Kutokana na soko jinsi lilivyokuwepo kwa sasa, ambayo miti ambayo inahitajika kuchakatwa kutoka mbao.
Kwa nini unasema kwa sasa?
Maana kwa muda huu mbao zinazotoka ni cypress na paini.
Wanaozichukua hizi mbao au wanao wateja, I mean, kwamba ni watu wa hapa hapa Arusha au ni hata mikoa mingine?
Hata mikoa mingine wanachukua na nchi zilizokuwa jirani.
Kwa siku mnaweza mkazalisha, yani mkachakata mbao ngapi?
Kutokana na mashine zetu tulizokuwa nazo, wastani ndani ya 150 tunaweza kuzalisha kwa siku.
Umewahi kukutana na changamoto gani hasa katika ufanyaji wa hii kazi?
Kwa kweli changamoto tunakutana nazo ni nyingi sana sana sana, kutokana na soko jinsi lilivyo. Kwa ujumla tunasema mbao imeshuka bei, zinatukatisha tamaa na kutokuendelea na hizi biashara.
Sana sana mbao mwaga mnaziuza kwa watu wa aina gani?
Kwa wakati huu tunategemea wajenzi ambao wanakuja kununua mbao, ambao unaweza tukasema kwamba tunafanya biashara angalau, kutokana na sasa hivi biashara ambayo imekuwa si njema, isipokuwa kwa sababu tuna wateja wawili ambao wanakuja kuchukua nao wanaenda kufanya biashara na wanakuja kuchukua kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo tunanufaika nao wanakuja kujenga.
Ushawahi kutofautiana na mfanyakazi mwenzako, kugombana naye au?
Hiyo inawezekana kwa sababu sisi ni binadamu, kwamba kuna tunaweza kutofautiana kauli kutokana na jinsi wenyewe binadamu tulivyo, na tofauti huwa tunaziondoa, tunaendelea na kazi.
Mbao naona ziko nje, yani zimekaa nje. Sasa kwenye hali ya hewa ya mvua waga mnazifanyaje? Kwa sababu mvua ni inaharibu saa nyingine.
Ni kweli hiyo ni changamoto, lakini tunajitahidi kukabiliana nayo ili tuweze kuondoa hiyo changamoto kwetu.